Yes, hujambo mpenzi mtazamaji wa DOLLARS TV popote pale ulipo, na hii ni DOLLARS TV. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya DOLLARS TV, tafadhali tunakuomba ubonyeze alama nyekundu ili uwe mwanafamilia wa DOLLARS TV. Pasipo kubonyeza kitufe cha neno subscribe, itakuwa ni vigumu sana sisi kuwa wanafamilia. Wewe ni mtu muhimu sana, wewe ni mtu tunayekujali zaidi. Endapo utabonyeza kitufe cha neno subscribe, utakuwa ni mtu muhimu zaidi kwenye familia ya DOLLARS TV. Leo tunakupitisha moja kwa moja kwenye anga la michezo ambapo stori kadha wa kadha zimejiri huko, na kubwa zaidi ni klabu ya Yanga kuwaacha wachezaji 13 kwa mara moja. Hii imekuwa balaa sana na imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Tukirejea kabla ya usajili na vitu kama hivyo, tuliona vilabu vya wanawake vya mipira ya miguu vikiwa kimya. Hakuna thank you ambazo tulizishuhudia, hakuna usajili wowote ambao tulishuhudia, hatukuona watu wakikaribishwa. Kwa hiyo tulijua pengine labda wao wataendelea na mfumo wao ule ule, pengine wachezaji wataendelea nao wale wale wa msimu uliopita ama namna gani. Lakini klabu ya Young Africans Sports Club yenyewe imeamua kuwapa wachezaji thank you 13. Hii ni klabu ya Yanga Princess imewapa thank you ama imewaaga wachezaji 13 kwa mara moja. Moja kati ya wachezaji ambao nimewaona kwenye picha ni pamoja na Cuta, kuna Amina Ali, huyu wanapenda kumuita Mina Mido, ni kiungo huyu wa Yanga Princess na so far alikuwa anafanya vizuri sana na ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania. Wamepewa thank you, wamepewa mkono wa kwaheri kwa mara moja. Hii imekuwa gumzo sana, idadi kubwa ya wachezaji kupewa thank you kwa mara moja. Watu wengi walitamani sana kuona kwenye timu kama Azam FC ambayo kabla haijafanya usajili iliwapa thank you ama iliwapa mkono wa kwaheri wachezaji wengi sana. Tuliona upande wa Simba Sports Club na yenyewe ikitoa mkono wa kwaheri kwa wachezaji wengi kweli kweli. Tulikuwa tunashuhudia asubuhi kuna mtu anapewa thank you, mchana thank you, na jioni mchezaji mwingine anapewa thank you. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho wengine kilikuwa kinawakera, wengine kilikuwa kinawafurahisha. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakerwa walitamani kuona Simba Sports Club inawakusanya wachezaji wote na inawapa mkono wa kwaheri kwa mara moja, lakini haikutokea hivyo, na kwa Azam FC haikutokea hivyo. Lakini kwa Yanga Princess wao wameamua kuwaaga wachezaji wao wote kwa mara moja kupitia posti yao moja. Kama nilivyokuambia hapo, nimemuona Kiuta, bidada mzuri mrembo kabisa yule kweli kweli, na anajua soka kweli kweli, lakini klabu ya Young Africans Sports Club imeamua kumuacha. Na waweza nikasema mpaka sasa klabu ya Yanga Princess tayari imeshaacha jumla wachezaji 15, ikiwa pamoja na hawa 13 ambao imewaacha kwa mara moja. Nakumbuka Blessing naye pia aliachwa, alikuwa ni mshambuliaji wa Yanga Princess huyu aliachwa. Pamoja na Clara Luvanda naye alipewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo na idadi inakamilika kuwa wachezaji 15 wameachwa ndani ya msimu mmoja. Tunaweza tukaliangalia kiufundi zaidi hili swala, tunaweza tukasema pengine Yanga Princess wao wamejiandaa zaidi ama wapo tayari kutengeneza timu yao vizuri kabisa. Kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka, msimu uliopita Yanga Princess haikufanya vizuri sana. Haikufanya vizuri sana. Kwa hiyo huenda matokeo yao ya msimu uliopita yanafanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao. Tuliona walimu walifukuzwa tayari, Yanga Princess pale walishapewa mkono kwa heri.
Tuliona bidada mwanamama yule mwalimu akipewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo hii ni dhahiri shahiri kwamba uongozi huenda umetaka kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Young African, kikosi cha Yanga Princess. Huenda kuanzia sasa na kuendelea tukashuhudia vyuma na wachezaji kweli kweli wakitambulishwa kwenye klabu ya Yanga Princess. Inshallah panapo majaliwa, na tutaendelea kukupatia update endapo kama kuna wachezaji wowote watatambulishwa kwenye klabu ya Yanga Princess. Mimi nikutakie wakati mwema na nikukumbushe tu, hii ni kwa mara ya kwanza hapa Tanzania naona zaidi ya wachezaji 13 wanaachwa kwa mara moja na wanapo kwenye posti moja. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa DOLLARS TV.